Human beings.
Tufikirie na kuelewa kwamba hata hawa wahudumu wa Mungu ni
They need a support like anyone else of anyone of us or anyone else.
wanahitaji msaada kama mtu.
And that is why in Corinthians, God says,
Katika Wakorintho Mungu anasema
those who minister on the altar, they must have their food on the altar.
wanaohudumu kwa madhabahu lazima wapate chakula chao pale.
The way you are serving government, you get food from government. Every time you earn a salary.
Jinsi unapoitumikia serikali unapata mshahara.
Is it bad if you support your pastor?
Ni vibaya ukisimama na mchungaji.
Is it bad if you support your ministry?
Ni vibaya ukisimama na huduma.
Is it bad if you support orphans where you are living, even in the church?
Ni vibaya kama utasaidia yatima pale.
Those widows even in the church who are in need, is it bad when you support them?
Ni vibaya kusaidia wajane kanisani.
You have been blessed to become a blessing.
Umebarikiwa ili uwe baraka.
But butter and bread people
Lakini watu wa mkate na siagi
will always want to be served, ministered, but not minister.
wakati wote watataka kuhudumiwa, lakini sio kuhudumia wengine.
That is why they find it difficult with the teachings of Jesus Christ.
Ndiposa wanaiona kuwa ugumu yale mafunzo.
And they said, these teachings of this man are hard and difficult. Let us go.
Wakasema mafunzo ya huyu mtu ni magumu, acha twende.
Then after this, they decided to leave.
Baada ya hayo wakaenda.
Always remember,
Wakati wote kumbuka,
every time you are served,
wakati wote unapohudumiwa, jifunze kuhudumia.
learn to serve. There's a blessing in serving than in being served.
Kuna baraka kwa kuhudumu ama kutumikia wengine kuliko.
For an example, the book of Acts chapter 20, verse 35.
Mfano katika Matendo sura ya 20:35.
Blessed is the hand that giveth out than the hand that receiveth.
Una heri mkono unaotoa kuliko unaopokea.
These are the teachings that are coming from Jesus Christ.
Haya ni mafunzo yanayotoka kwa Yesu Kristo.
And in Galatians chapter 6, verse 7 coming down, the Bible is very clear. Whatever a man sows is what that person he will harvest.
Katika hicho kitabu cha Wagalatia tunaambiwa kile mtu anapanda ndicho anavuna.
Whatever you sow is what you will harvest.
Chochote upandacho ndicho utavuna.
So every time when you walk,
Kila wakati unapotembea,
every time you are serving Jesus Christ,
wakati wote unapomtumikia Yesu Kristo, jiulize,
ask yourself, what type of a seed do I sow?
ni aina gani ya mbegu napanda?
Will it bring more harvest or no harvest?
Itaniletea mavuno zaidi ama nitakosa?
We as the church,
Kama kanisa
we must understand this.
lazima tuelewe haya.
There is more blessing
Kuna baraka zaidi
when you serve than when you are served.
unapotumika ama unapotumikia wengine.
But butter and bread people will always want to be served, not to serve.
Lakini watu wa siagi na mkate kila mara wanataka kutumikiwa.
Don't expect them to give tithe in the church.
Usitarajie watatoa zaka kanisani.
Don't expect them to give offertory in the church.
Usiwatarajie watatoa fungu la sadaka.
Don't expect them even to help those who are in need.
Usitarajie watasaidia walio na mahitaji.
They prefer throwing away food
Heri watupe chakula
than giving to those who are in need.
kuliko kupatia walio na mahitaji.
No, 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 no.
La,
We need each other.
unahitaji mwenzako.
You can't do it alone.
Peke yako huwezi.
There are some heights without unity and without partnering with others, you can never reach.
Kuna upeo fulani maishani huwezi fikia bila wengine na bila umoja.
That is why for Jesus to establish the ministry on earth
Kwa Yesu kuanzisha huduma duniani
and execute the plans of God on earth,
na kutekeleza mipango ya Mungu duniani,
he needed human beings.
alihitaji wanadamu.
That is why he had to choose the 12 to help him.
Ndio maana ilibidi achague wale 12 kumsaidia.
Those we despise matters a lot in our lives.
Wale ambao tunadharau ni wa muhimu maishani.
Even if you are on top of others,
Hata kama uko kilele ama juu ya wengine,
there are things in life you will not get when you are up.
kuna vitu katika maisha utapata ukiwa juu.
You must come down and you will get those things.
Lazima ushuke ndio uvipate.
So we must treat others equally.
Lazima tuwachukulie wengine kwa usawa.
We must love others as we love ourselves.
Tuwapende wengine tunavyojipenda.
When a person is in need and I'm in a position to help the person,
Mtu akiwa na hitaji na nina uwezo wa kumsaidia,
I must stand to help the person.
lazima nisimame kumsaidia.
That is what we say we call salvation and serving God.
Huo ndio tunaita wokovu na kumtumikia Mungu.
Always ask yourself,
Wakati wote jiulize, nimefanya nini?
what have I done? And what do I need to do?
Nahitaji kufanya nini
That Jesus will remember me during his second coming.
ambacho kitamfanya Yesu anikumbuke anapokuja mara ya pili?
There must be something that you have to do
Lazima kuwe na kitu ambacho ni lazima ufanye
that will make Jesus Christ to remember you in his second coming.
kitakachomfanya Yesu Kristo akukumbuke anapokuja mara ya pili.
Some of us will be remembered in gossiping,
Wengine tutakumbukwa kwa kusengenya, kushtaki wengine, ukahaba,
accusing others, prostitution, stealing and poisoning others.
kuiba na kuwekea wengine sumu.
And if that is what you will be remembered for,
Kama hicho ndicho kitasababisha ukumbukwe,
count that you have no eternal life in you.
hesabu kwamba huna uzima wa milele
And you will never ever get that eternal life in you.
na hutawahi pata huo uzima wa milele.
We need to be remembered of good deeds that we do.
Tunahitaji kukumbukwa kwa matendo.
We need to be remembered of good life that we live as the children of God.
Tunahitaji kukumbukwa kwa maisha mema tunayoishi kama wana.
And let us work hard to protect others, not to hurt others.
Tufanye bidii kulinda wengine, sio kuwadhuru.
Understanding whatsoever I do to that fellow, it also will also happen to me.
Tukielewa kwamba chochote ninachomfanyia mtu nami pia nitafanyiwa.
We as believers,
Kama waumini,
let us ask God to help us.
tumuombe Mungu atusaidie.
Let us ask God to deliver us from being butter and bread people.
Tumuombe Mungu atukomboe ili tusiwe watu wa siagi na mkate.
Don't expect butter and bread people accept correction and rebuke in the church.
Tusitarajie watu wa siagi na mkate kanisani kurekebishwa na unapowarekebisha
When you correct them, to them it seems like you help them,
wanaona kana kwamba unawachukia,
you don't love them, you don't need them,
huwapendi wala huwahitaji,
you are against them, you are fighting them.
uko kinyume nao, unawapiga vita.
But the way to eternal life is correction.
Lakini kumbuka, njia ya kwenda kwa uzima wa milele ni kupitia kurekebishwa,
It's by accepting the rebuke.
ni kukubali kukemewa.
Me, I love walking with the people who can correct me.
Napenda kutembea na watu ambao wanaweza nirekebisha,
Not a people can always tell me, man of God, you are right, you are right.
sio watu wa kuniambia wakati wote uko sawa.
Every time if you keep telling me I'm right, I'm right, my friend, my friendship with you will come to an end because you are not helping me.
Ukiendelea kuniambia huo, urafiki wangu utaisha kwa sababu hunijengi,
You are not building me. You are not building my future.
hujengi maisha yangu ya baadaye.
A person who builds your future, a person who wants good life for you, that person will always correct you when you are wrong.
Mtu anayejenga maisha yako ya usoni na kukutakia maisha mazuri atakukemea.
Butter and bread people,
Watu wa mkate na siagi
they will always find something to talk about others.
kila wakati watapata kitu cha kuwasema wengine,
But they have no time to talking about it, ideas, about building others, about doing reasonable things.
lakini hawana wakati wa kufikiria mawazo ya kujenga wengine.
Hallelujah. We as the church,
Kama kanisa
we must return back to God
lazima tumrudie Mungu,
and tell God to help us.
tumwambie Mungu atusaidie.
We must search Him in true repentance.
Lazima tumtafute kwa toba ya ukweli,
And there our healing will come.
Uponyaji wetu utapatikana.
How many times have we compromised with the silly things?
Ni mara ngapi tumekubaliana na mambo ya upuzi?
How many times have we embraced the gospel of entertainment in our hearts, in our lives, and in our churches?
Ni mara ngapi tumekumbatia injili ya kukubaliana katika mioyo yetu katika kanisa
And ran away from the true gospel that has healing in our lives?
Na kuikimbia?